Dozen Selection.
Bana safi, poleni sana kwa msiba.
Asante, pole na wewe, maana msiba ni wa kwetu wote.
Meneja, taarifa hizi za msiba zilitokea muda gani na wewe ulizipata ukiwa wapi?
Okay, hiyo msiba ulitokea usiku wa saa 7 na mimi nimepata taarifa nikiwa nyumbani. Kulikuwa kuna show. Sasa mimi nilikuwa siko eneo la tukio kwa siku ya jana. Kwa hiyo vijana wa bendi walinipigia, nikaamka nikakuta missed call pamoja na message kwamba kuna tatizo kidogo kwa kaka, kwa sababu ameshazoea kuniita kaka, wengine ameshazoea kuniita baba. So wakaniambia kwa brother ana tatizo kidogo. Baadaye baada ya kuamka na kuwatafuta sasa, nikakuta kwamba wameshampeleka hospitali baada ya kuwa ameanguka, na wakakuta ameshafariki.
Na labda kwa namna ambavyo mnafahamiana, aliwahi kuwa na tatizo lolote siku za hivi karibuni au imetokea tu ghafla?
Hapana, hapana, toka namfahamu mpaka leo hajawahi kuwa na tatizo lolote kubwa la kiafya, wala yaani alikuwa akiumwa tunaenda hospitali kwa maradhi ya kawaida tu, malaria, hizo homa homa, basi saa nyingine pia uchovu kwa sababu ya kufanya shows muda mrefu. Ni hivyo.
Na hii wiki alikuwa na ratiba ya kufanya show ngapi na katika hizo amefanikisha ngapi?
Hii wiki tulikuwa na show 4, amebahatika kuzifanya 3. Ilikuwa imebaki hiyo moja ya jana usiku kumfungia wiki ambayo mpaka umauti unamkuta hakubahatika kufika eneo la show.
Kuna hizi taarifa ambazo zinasemekana kwamba alikuwa kwenye show, alishafanya show round ya kwanza na ikiwa inasubiriwa pia round ya pili. Kuna
Hapana, si taarifa za kweli. Unajua, kunapotokea jambo kila mtu huweza kuongea anachoweza kukiongea, lakini hakufika kwenye eneo la show kwa kweli, hakufanikiwa kufika. Mauti ulimkuta kabla ya kufika kwenye show.
Taratibu za mazishi zimekaaje meneja? Taratibu za mazishi zimekaaje?
Okay, msiba kwanza uko hapa Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Serengeti, ambapo ndipo marehemu alikuwa akiishi. Na maziko tunategemea kuyafanya siku ya kesho. Mpaka sasa hivi muda wa saa 10 jioni kama ratiba haitobadilika, lakini tutazikia Chamazi Saku kwenye maeneo ya baba yake mzazi.
Sawa meneja, poleni sana kwa msiba.
Ase, pole ni Watanzania wote, wapenda burudani wote tumeupokea. Mengine ni mapenzi ya Mungu, sisi hatuwezi kuzuia, na tukilalamika sana tutakufuru. Kwa hiyo tunasema yote alhamdulillah, Mungu ndo muweza wa yote.